Vipi watu wangu wa nguvu, mimi ni Presenter G, karibuni tena kwenye 013 podcast eh.
Alongside Timwi Martin. Siku hizi nasikia wakisema mi ndio tiba ya maex wao, sijui kaa ni ukweli ama uongo. Uko vipi bana?
Mimi niko fiti manze, tumerudi na ubaya sana.
Eh,
Imekuwa ni wiki ingine noma sana.
show ya leo nasikia ni Valentine Crowning.
Valentine Chronicles eh? Valentine Chronicles. Sijui Valentine imekupelekaje, imekupeleka pelekaje, imekuwa vipi eh?
We,
Eh? Mambo ground imekuwa imechemka.
yaani ushawahi jiuliza hii mapenzi kwani kuna wenye wakuumbiwa?
Eh? Mapenzi nayo tulisema tuachie wazungu eh? Juu ni noma man.
Lakini mambo tulipata, so wakati mwingine tunajaribu ikikataa kuwaki ikiwork out, unasema haidhuru, sawa tu.
Yeah. Yeah, unajua mapenzi nayo huwezi force.
Nasikia mlikuwa mnajiposti, sijua
Acha, hii nakwambia.
eh?
Ah, mimi nilisema hii mapenzi nayo, hii mapenzi.
Unajua hii Valentine nimeangalia tu nikaona vitu mingi sana. Wengine nikaona tu, nilikuwa napita pita kwenye pita zangu napatana tu kwa status watu wamejipost. Sasa nilikuwa nashindwa. Mtu akijiposti ndio mtu anachukua ile picha pale anaiweka kwa kama we ni boyfriend wa ule mtu ama girlfriend wa ule mtu anachukua ile picha pale alafu ndio unaipost ama
Unajua kama mmependana unafaa kuwa na picha at least ya mpenzi wako mkuwa na yeye. Unaona? Si kuja unaposti sijui unaposti Dela peke yake. Sasa unaniposti hapo huku unaniposti unani advertise like ni ati sina mtu ama nini. Like unafaa kama wewe ni mpenzi wangu like uko na picha yangu mimi na wewe. Posti pale basi, uposti uweke hapo useme sasa ndo sisi hao sasa. Sasa unaniposti peke yangu hapo nifanye nini? Ai?
unasema wenye walipostiwa wakuwa peke yao ni kama tu kuforce force tu hivi.
Hakuna kupendwa iko hapo.
Eh?
Unajua sana, unajua mtu anaweza kuposti kama brother yake, kama cousin yake. Unaona?
Mm.
Like yeah. Acha mtu kama mtu anataka kukupost, mwambie apost picha mkiwa wawili. Acha kukupost. Atakupost ukikufa basi atakuwa ataweka hapo rest in peace. Kwa kuwa peke yako.
Jamani, sasa nimesikia siku hizi mlikataa kuwa ukiangalia tu vitu mingi hamkuwa mnaposti, mlikuwa mmeficha.
Eh.
Sasa nilikuwa nashindwa, wengine niliona wamepostiwa, kuna mahali umepostiwa, mwingine amepostiwa, so sijui kama ulikuwa na bahati ya kupostiwa kama mara tatu vile, ama sisi tulikuwa tunachungulia tu tunaona watu wamepostiana, ama tuseme nani walikuwa wamepostiwa more than two.
Sasa mimi sasa hata achana na kupostiwa more than two, hata hiyo more than one.
Kamanda mwenye alikuwa anatupatia watu Valentine.
Mimi yani like nilishindwa, like nimekuwa nikiditira kina nani like yani unashindwa like hadi sasa hakuna mtu aliniposti by the way, hakuna mtu aliniposti mimi. So guys, mimi niko single, hakuna mtu aliniposti pale, hakuna mtu aliniposti whatever, hakuna mahali niliona post yangu.
Yaani popote pale na wenye ulikuwa unamwambia.
Like ulikuwa unapata mtu anakuja tu inbox, "Hey Dela, happy Valentine." Sasa unaniambia happy Valentine chini ya maji, alafu pia unaambia mwingine happy Valentine, mwingine unamwambia happy Valentine babe, happy Valentine babe. Yaani uko na mababe kama sita hivi. So hutaki kuposti Dela ndo usichome huko kwingine. Yeah, hivyo ndo imekuwa ikihappen.
So watu wamekuwa tu alafu mchizi wangu mwingine hapa ananiambia, "Eh, Mato, vipi bwana? Mi yani kitu imenishangaza. Nimepigwa block tu. Niliamka asubuhi nikatafuta maua, nikanunua maua. Maua tu ile na afford eh. Nikapeleka kupeleka kisha nikapata mtoto ako hapo, nikamwambia happy Valentine. Yani ilikuwa ni msurprise tu afurahi. Akasmile akaniambia thanks babe, I do love you so much. Mwisho wa siku nikatoka hapo mimi nikijua shughuli ya kwanza nishafanya nini?
Sasa maliza.
Nishamaliza bwana. Sasa kwenda nimepata the next day kitu imenishangaza, nimepata mtu amepelekwa Diani bwana. Nimeshindwa nitaanzia wapi?
Sasa hivyo ndo imekuwa shit imehappen sana kwa hii nini, kwa hii Valentine watu wameachwa, yani imekuwa tu ni kama drama. Mimi hata sijaiona Valentine kama hii. Last year nilipeana maua, this year sijapewa maua like Hii Valentine sijui imekuwa aje.
Uh-huh.
Sijui ni economy imekuwa hivyo, lakini si economy juu. Hapa nje watu wanapendana. Acha nikwambie watu wanapendana.
Eh?
Hapa nje watu wanapendana. We? Mimi nilienda tao.
Aha.
Hey. Watu wanapendana.
Alafu sasa unashindwa.
Mhm.
Si huu mwaka ndio tu nilisikia mkisema huu mwaka ni wa kuforce. Ama ni mimi tu niliacha tu nilisikia mkisema huu mwaka ni wa kuforce.
Sasa hata ukiforce.
Hamkuforce, mbona mlikataa kuforce?
Tuna force mapenzi. Huwezi force you force.
Nini mlisema tu force? Nini mlisema tu force?
Tulisema tuna force pesa.
Oh, mna
Tulikuwa tunamaanisha pesa, yani ndo tuna force. Si mapenzi. Unajua huwezi force mapenzi.
Ehe.
Kwa hii gender yenye tuko nao, hawa watu wenye wako kwa hii nini generation ya saizi, hakuna huwezi ukaforce.
Ehe.
Huwezi ukaforce I mean.
Yaani mimi niliamka tu, niliset alarm kwanza. Yaani unajua nikipatiana hii story tu hata napata niliamka tu nikaset alarm.
Mhm.
Nikasema nataka kufanya surprise ya mwaka bwana.
Mhm.
Ya kufunga nipige surprise.
Usurprise mtoto wa mtu.
Huyu mtoto wa mtu amenichizisha bwana. Yaani nimuonyeshe tu I always love her.
Hiyo. Eh.
Sasa nikaset alarm.
Enyewe mapenzi na
Sikiza story sasa usikie vile vituko mapenzi imetuonyesha mambo.
mapenzi na kutesa wewe.
Hata si kunitesa, ni kama inataka kuniangusha bwana.
Kukua.
Asia. Yaani kuset alarm
Aha.
hata nilikuwa nimeandika pale kwa notepad yangu, nimeandika tu message refu tu ya kumwambia mtoto wa kike vile tu mimi nikimuona hii mwaka nataka ikuwe mwaka tu wa sherehe.
Unapagawa. Aha.
Yaani nikamwambia nampenda sana.
Aha.
Ikifika saa 6 hivyo nikatuma tu message.
Mhm.
Saa 6 usiku sema kungojea, nikangoja reply.
Mhm.
Ningreti, nikangoja saa 1, saa 2, saa 3, saa 4.
Hakuna.
Ai, nikaona hapana, acha niende Ash Wednesday hii juu hii. Nikitoka naweza pata imefanya nini? Imekuwa reply.
Aha.
Mtoto watu hata saa hizi sijapata reply. Nashindwa sasa, ni mimi shinda.
Wewe mapenzi itakuua basi. Wewe mapenzi hapo inakupeleka itakumaliza. Mapenzi itakumaliza. Like mi unajua mi hata nilisema hakuna haja ya kushinda una force tu utu tusichana like unamforce nini, unamwambia akupende. Hakuna haja uambie mtu mwambie nataka unipende. Acha itoke kwa roho yake akupende akiwa yeye, unaona?
Lakini sasa mbona kwa mfano mtu tuseme watu wale wanapenda social media kama sisi kwa mfano tuko pale tunapiga story, unapata kuna mchezo utakuja kuna dem mtaanza kuchezeana na yeye, utapata mtu huyo huyo tu kwa DM.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hey, naona siku hizi vile tu mnafanya mambo mawili matatu na mtu fulani.
Mhm.
Shida ni gani? Mwisho wa siku Valentine uko post, Valentine sikuona hata ka surprise naweza sema text zangu zenyewe ulikataa kulipa. Shida tunaweza laumu nani?
Sasa tunaongea siku mbili tatu, alafu sasa unaanza kuniambia mambo ya Valentine. Sasa hiyo ni nini sasa?
Eh.
Hakuna vile tutachat leo kesho, alafu anza kuniambia hey, Valentine Dela sijui kunipost. Juu lini tuliitana babe hapo kwa DM.
Eh.
Kuna cha muhimu like kuna kitu beyond that communication.
Eh.
Kuna kitu yani kuna vitu zenye tunafaa kufanya beyond that communication. Kama unataka basi ni kupost, acha ni feel, acha nijione like ayo yenyewe huyo demu manze amejitolea. Na hapo naweza kuletea maua nikufanyie vitu mingi sana na nikupost kama siogopi. Na ni post yani tukua wawili kama siogopi. Lakini hakuna vile tumeongea juzi leo alafu unaniambia "Dela, mbona hukunipost Valentine, uliniambia unanipenda." Yes, nilikwambia nakupenda kwa DM, but hatujaipata hiyo chance ya ku communication ya face to face ama tupatane tufanye vitu zenye zinafanyangwa ni watu wakubwa. Unaelewa? Yeah.
Lakini kitu ile ambayo najiuliza, nani alijenga hii dhana that we kama uko na girlfriend ama boyfriend lazima uhakikishe ya kwamba ule mpenzi most of the time boy child ndiye anafaa kujukumika.
Mhm. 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 Mhm.
Nani alijenga hiyo taswira? Dhana ya
Unajua like nilisema before, acha isikuange sisi boy child ndo tuna take responsibility ya kila kitu. Acha isikuwe like kuna dem aliniudhingi sana pale kwa nini? Kwa DM. Yaani unakuja unaniuliza mbona sijakupost.
So, yani una expect mimi ni kupost lakini wewe hutaki, yani wewe hujanipost. Eh, unaelewa? Yani mimi ndo unataka nikupost.
Nakupata, nakupata.
Wewe hutaki kunipost. Unajua ingekuwa ni ile ulinipost, si ndio? Alafu ikafika masaa ingine ya jioni jioni hivi ukaona Dela hajanipost. Ungeniuliza. Kama ulinipost ungeniuliza. Ungeniuliza, "Hey Dela, hey, mbona hukujanipost?" Na unaona nilikupostingi pale asubuhi. Eh, acha isikuange ni like ni sisi wanaume ndo tuko na hilo nini. Alafu una expect unaniuliza, "Dela, hukuniletea maua. Iko wapi yenye uliniletea?"
Aha.
Yeah, hiyo ndio swali mimi like ndio nimekuwa nikiuliza mademu wengi hapo. Unaniuliza, "Ndela, mbona hukuniletea maua?"
Aha.
Na kuuliza, "Kunayo uliniletea nikakataa mimi?"
Aha.
Ungeniletea alafu mimi nione yenyewe huyo demu anajituma.
Na uko na hasira ni kama hata call hukupigiwa pale.
Eh, kitu mimi hata hakuna, mi kwanza nilibro.